Yale umetenda.
Katika magumu yote unayopitia na changamoto zote unazoziona katika maisha yako, Mungu hajawahi kukatia tamaa. Usizani moyoni mwako ya kwamba Mungu sasa na yeye anashiriki kukutaabisha katika magumu unayopitia. Mungu hajawahi kukatia tamaa. Karibu katika akaunti hii tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia, usiache kunisupport kwa njia ya kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Lakini kama uliwahi kusubscribe basi usirudie tena kufanya hivyo. Karibu sana katika akaunti hii kujipatia somo hili ambalo litakubariki wewe, na hakikisha kwamba una share kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yule mtu mwingine ambaye anapitia kipindi kigumu, kama unamjua, tafadhali somo hili litamfaa sana na litaweza kumsaidia. Ni ngumu sana Mkristo kumwelewa Mungu wakati anapopitia changamoto. Wakristo wengi wanaamini ya kwamba tukiwa na Mungu basi hatuwezi kupata changamoto za namna yoyote, na mara nyingi huwa tunapenda kuwa na Mungu ambaye hataweza kututaabisha ama hataweza kuruhusu tunaingia katika taabu yoyote. Sasa ili tuweze kushinda na kufanikiwa, lazima macho yetu yawatazame waliowahi kushinda katika Biblia na namna walivyoshinda na changamoto ambazo walipitia, namna gani walipata kuzishinda. Tukijitazama tu sisi na bila kuwatazama hao, hatutaweza kuelewa wokovu ambao tumepewa. Karibu. Kabla sijaendelea, nataka nikuambie kwamba kama unapitia kipindi kigumu kinachokatisha sana tamaa, basi watu wamekuacha, marafiki na ndugu mbalimbali wamekuacha. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu wa mbinguni hajawahi kukatia tamaa na haitatokea akakukatia tamaa. Ila ninachotaka nikufundishe na ujue ya kwamba sauti ya Mungu katika kipindi cha kukatisha tamaa huwa inakuwa tofauti sana na vile ambavyo tunavyozania. Wakati mwingine tunahisi Mungu huwa aongei, lakini leo nataka nikujulishe namna Mungu anavyozungumza katika kipindi cha dhiki na kipindi kigumu sana, na vile ambavyo sisi tunavyotamani kuona Mungu anazungumza katika nyakati ngumu. Nataka tumtazame mtu mmoja katika Biblia ili atupe mfano bora kabisa katika changamoto tunazopitia ama unazopitia wewe, jinsi gani tunaweza kuzishinda. Ujumbe wa somo langu unasema ya kwamba Mungu hajawahi kukukatia tamaa na haitatokea akakukatia tamaa. Nataka nikwambie kwamba katika kitabu cha Wafalme 19 mstari wa kwanza mpaka 18. Sasa unisamee, sitaweza kuyasoma maandiko hayo, ni marefu sana, sitaweza kuyasoma, ila kwa wewe unayesoma Biblia utanielewa vizuri sana. Baada ya ushindi mkubwa ambao Eliya aliupata kutoka kwa kuwaua wale manabii 400, challenge ambayo aliifanya na wale manabii 400, baada ya ushindi mkubwa sana, kuna jambo la kukatisha tamaa sana lilimpata Eliya. Yezebeli alituma kitisho kwa Eliya, na kile kitisho ambacho alikituma kwa Eliya, nataka nikuambie kwamba kilifanikiwa kuua imani ya Eliya na kumwangusha Eliya, akawa sio yule aliyeua manabii 400 tena pale nyuma. Lakini sio kwamba tu kiliweza kumuua Eliya, lakini pia au kumwangusha Eliya ama kukatisha imani ya Eliya, lakini pia kitisho kile kiliweza kugeuza mioyo ya watu wote ambao Eliya aliwageuza kule mlimani wakamfahamu Mungu wa kweli, lakini ghafla wale watu wote wakageuza mioyo yao wakarudishwa tena kwenye imani ya Yezebeli. Sasa nataka upige hesabu uone ya kwamba namna Eliya alivyotumika kwa nguvu kubwa na kwa uwezo mkubwa sana, alafu alivyokuja kupoteza mara moja watu wote na alivyokuja kushushwa mara moja. Katika hali ya kawaida huwezi kuwa na nguvu ya kusonga mbele. Hapa ndipo unamkuta Eliya ameketi katika mti wa mretemu akiomba kifo. Na hili jambo si kwamba linaweza likampata Eliya peke yake, bali hata wewe katika maisha yako kuna jambo ambalo umewahi kulipambania katika maisha yako, lakini mwisho wa siku ukavuna matokeo mabaya. Umewahi kujenga watu, ukasaidia watu, ukawatoa chini, mwisho wa siku wakakudharau. Uliwahi kutengeneza washirika, uliwahi kuombea watu, mwisho wa siku wakageuka kuwa mamba, wakageuza kuwa nyoka, wakakutukana. Inawezekana na wewe umewahi kufikia hatua ambayo alifikia Eliya akaketi chini ya mretemu. Na maanisha ya kwamba Eliya ilifika hatua alichoka, alikata tamaa, akili zake zilifika mwisho. Sasa nataka nikujulishe kitu kimoja. Wakati Eliya akiwa katika hali hii, maana yake huduma ile aliyoifanya mara ya kwanza ikawa imeanguka na akawa hana uwezo tena wa kufanya alichokuwa anakifanya mara ya kwanza. Maanake Eliya alikata tamaa, alivunjika moyo na hakuwa tayari kuinuka tena. Maanake alifanikiwa kuua ile huduma na kila kitu moja kwa moja kwa kitisho na yale watu walivyomgeuka Eliya. Basi Eliya jambo lile lilimvunja moyo sana. Nataka nikwambie, ukisoma hapo kwenye kitabu cha Wafalme 19 mstari wa kwanza mpaka 18 utaona maneno ambayo Eliya anayakiri. Lakini ukinisikiliza vizuri, mimi nitafuatisha, nitapita na hayo maneno hapa na utaweza kunielewa vizuri sana. Sasa narejea katika mada yangu ambayo nimesema Mungu hatukatii tamaa na hajawahi kumkatia mtu tamaa, ila adui tu anakuchanganya kichwa. Sasa ikiwa Eliya amekata tamaa, amevunjika moyo, anatamani kufa kiasi cha kwamba hataki tena kufanya huduma, ameshaiangusha ile huduma ya kwanza. Nataka nikuonyeshe jambo la ajabu hapa. Mungu hakuwaza kumhukumu Eliya. Mungu hakuwaza kumkaripia Eliya. Mungu hakuwaza kumuonya Eliya. Ingawa hapa ukitazama vizuri, Mungu alikuwa ana nafasi ya kumwonya Eliya na kumkaripia na kumtisha. Nataka uchunguze maandiko vizuri sana uelewe upendo wa Mungu namna jinsi ulivyo. Ni kwamba Mungu hakuchagua njia ya kumwonya Eliya, hakuchagua njia ya kumkaripia Eliya, hakuchagua njia ya kumuua Eliya, ila alichagua njia ya kumpelekea chakula akiwa amekata tamaa. Jambo lingine la ajabu zaidi ambalo nataka ulielewe, Mungu alianza kumhudumia kabla hajamsemesha, kabla hajampa ujumbe, Mungu akaendelea kumpa chakula. Ndio hapo unaona ya kwamba anatuma malaika. Nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana umekata tamaa, lakini nisikilize katika somo hili. Ni ngumu sana kumwelewa Mungu kwenye hiki kipindi namna anavyokusaidia. Unajua umekata tamaa, lakini Mungu anazidi kukupatia pumzi. Umekata tamaa, lakini haupungukiwi chakula. Umekata tamaa. Sasa nataka nikufundishe kitu fulani hivi uweze kuelewa sauti ya Mungu inavyozungumza katika kipindi hiki ambacho wewe unapita kwenye mambo mazito sana. Jambo lingine la kushangaza, Mungu pia alijaribu kumpa nafasi Eliya ya kujaribu kutumia akili yake kwa muda, na Mungu akijaribu kujionyesha kama anaweza kukubaliana na safari ya Eliya. Sikiliza, kule alikokuwa anaenda Eliya akiwa amekata tamaa, Mungu pia alienda na Eliya, lakini alijaribu kuchukuliana na Eliya ili kumgeuza taratibu na si kwa kumkemea. Na kipindi hiki ni kipindi ambacho Mungu hakuchagua kuzungumza na Eliya kwa njia ya kumkaripia au kumkemea, bali alichagua kuzungumza na Eliya kwa njia ya upole. Lakini pia nataka nikwambie, unapopita kwenye matatizo, mara nyingi Mungu anachagua kuzungumza na nyinyi kwa njia ya upole, ila hamjui, ila utafahamu katika maelezo haya na mahubiri haya ambayo nakupa siku ya leo. Ukisoma hilo andiko katika kitabu cha Wafalme 19 mstari wa kwanza mpaka 18, kuna sehemu hapo utakuta Biblia inasema hivi: kile chakula ambacho alipewa kikampa nguvu, akatembea kwa muda wa siku 40. Sasa leo nataka nikufunulie siri ya kile chakula kilimfanya kutembea ndani ya siku 40. Je, kilikuwa ni chakula kweli au ni nini? Hii inafunua siri ni kwamba kuna mawazo ambayo Mungu alikuwa anayawaza juu ya Eliya, lakini wakati huo huo Eliya alikuwa akiwaza kufa, lakini wakati huo huo Mungu alikuwa akiwaza jambo lingine. Maanake Mungu alitumia nafasi hii kumkaribia Eliya kwa akili na kumtengeneza kuwa mtu mwingine na si yule aliyekata tamaa na kuvunjika moyo. Hizi siku 40 hazikuwa chakula wala haukuwa mwendo kama unavyofikiria. Yalikuwa ni maandalizi ambayo Mungu alikuwa anamwandaa Eliya kwa namna ya ajabu zaidi, ili avae huduma itakayomfanya kutumika tena kwa wakati mwingine. Kwa wale wasomi ambao mnanielewa, nataka nizungumze kwa Kiswahili kizuri. Niseme hivi, yalikuwa ni maandalizi ya hatua mpya ya Eliya pasipo yeye mwenyewe kuelewa vizuri. Maandalizi ya hatua mpya. Kile chakula ambacho Mungu alimpa, manake alianza kumfundisha taratibu kwa akili na hekima ili aweze kuelewa. Akiwa amekata tamaa, Mungu aliweka chakula ndani yake, manake alimfundisha, alimpa neno kwa wakati mwingine tena, kwa sababu Eliya alikuwa amekwisha kukata tamaa na neema ya kwanza alikuwa amekwisha kupoteza. Inawezekana hujanielewa. Tafsiri yake, tafsiri ya siku 40, tafsiri ya siku 40.
Siku 40 ni siku za maandalizi ya huduma. Mtu yeyote ambaye anataka kutumika na Mungu lazima katika Biblia alipita kwenye maandalizi ya siku 40. Musa alipita kwenye maandalizi ya siku 40 ili kuzileta sheria za Mungu. Yesu Kristo, zile amri 10. Yesu Kristo alifunga siku 40. Kwa siku 40 ambazo alifunga zilikuwa ni maandalizi kwa ajili ya kuleta ukombozi. Lakini pia Elia mwenyewe tunamwona pia siku 40. Hizi siku 40 ambazo Elia alitembea zilikuwa ni siku za kutengenezwa na Mungu, ni siku za kuandaliwa na Mungu ili akutane na kitu kipya, akutane na nguvu mpya. Hujanielewa? Kumbuka Elia amepoteza huduma ya kwanza, ile huduma ambayo uliiona kule mara ya kwanza, ile huduma Elia alikwisha kuipoteza kwa sababu alikata tamaa, alivunjika moyo, akaketi chini ya mretemo, akaomba kufa. Maanake alikwisha kuangusha ile huduma ya kwanza. Sasa Mungu ikabidi afanye maandalizi mapya, amtengeneze upya Elia asiwe yule wa mwanzo. Ndio maana nimesema Mungu hajawahi kukatia tamaa, hata kama huduma yako imeondoka, ana uwezo wa kutengeneza tena, ana uwezo wa kutengeneza tena na ukawa mtu mwingine mwenye nguvu kuliko hata yule wa kwanza. Sasa ukirudi katika hayo maandiko matakatifu katika kitabu cha Wafalme ambapo tunaendelea kupasoma, Mungu anasema hakuwa katika upepo, hakuwa katika tetemeko, wala hakuwa katika moto. Sasa unaona katika ile safari ambayo Elia anaelekea ya siku 40 ilikuwa inampeleka mahali ambapo Mungu anaweza kuzungumza. Kumbuka amekosea na Mungu itakiwa ampige au pengine amhukumu, lakini Mungu hata kama aliomba kifo, Mungu hakumuua, lakini Mungu akamwandaa tena Elia. Sasa akaenda akafika mahali ambapo anaweza kuzungumza na Mungu. Alipofika mahali pale, nataka uwe makini sana kunisikiliza kwenye hili eneo kuliko eneo lote. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa kuna upepo, alafu kulikuwa kuna tetemeko, alafu kulikuwa kuna moto. Alafu Biblia inakanusha, inasema Mungu hakuwamo katika ule upepo, wala hakuwamo katika ile tetemeko, wala hakuwamo katika ule moto. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema kwa sauti ndogo ya utulivu na sauti laini sana. Sasa kitu ambacho nataka nikufundishe hapa, hii ni challenge kubwa sana kwa Elia. Hili ni jambo gumu sana kwa Elia. Hebu nikuulize swali moja. Wewe unapopita kwenye matatizo unamhitaji Mungu wa aina gani? Kwa sababu hapa Elia alipewa mtego. Anaweza kumwelewa Mungu wa aina gani? Lakini pia Elia alipewa nafasi ya kumchagua Mungu. Hapa hapa ukiangalia vizuri, kulikuwa kuna mlango wa kupotea kwa Elia, kulikuwa kuna mlango wa kuokoka kwa Elia. Unawezaje kuutofautisha huu upepo na Mungu? Biblia inasema kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Akaona moto. Kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Maandiko matakatifu yanasema Mungu wetu ni kama tetemeko, akawajia Washami. Nasema kishindo cha Washami, kishindo cha wakoma kikawafukuza Washami. Mungu ni kama tetemeko wakati mwingine. Haya, pia Mungu wetu ni kama upepo. Katika maandiko matakatifu anasema akapeleka upepo wa kisulisuli ukakusanya kwale, ukawapelekea wana wa Israeli. Unawezaje kumtofautisha Mungu na upepo? Sasa nataka nikurudishe katika maandiko fulani ili uweze kuelewa vizuri. Yesu wakati anahubiri Injili kuna maneno fulani aliwahi kusema. Alisema hivi, kizazi hiki ni kizazi cha zinaa, kinapenda ishara na miujiza. Alafu Yesu pia aliwahi kuzungumza maneno haya, akasema ya kwamba mjihadhari, katika siku za mwisho kutatokea na manabii watasema Yesu yupo kule, yupo kule, lakini msisadiki. Lakini pia Yesu pia alisema kutakuwa kuna ishara, kutakuwa kuna maajabu, lakini nyinyi kuweni makini sana na hizo ishara. Sasa ujumbe huu sio wa Elia, ni ujumbe huu ni wa wewe na mimi ambayo tunapitia changamoto. Na Yesu wakati anazungumza haya ni kama alikuwa anaangalia sana kutimiza kile alichokisema Elia, alichokutana nacho Elia. Siku Elia ameingia kwenye changamoto, alipaswa kumchagua Mungu wa namna gani? Je, Mungu anayesema kwa utulivu? Je, Mungu anayesema kama moto? Je, Mungu anayesema kama tetemeko? Je, Mungu anayesema kama upepo? Sasa nisikilize, watu wengi sana leo hii Mnaonisikiliza hapa, mkipata changamoto ni ngumu sana nyinyi kumsikiliza Mungu anayesema kwa sauti laini. Mtatafuta Mungu anayesema kama moto, mtatafuta Mungu anayesema kama tetemeko, mtatafuta Mungu anayesema kama upepo. Ndio maana watu wengi wanakuambia tunatafuta upako. Mna uhakika Mungu yupo kwenye upako ili kujibu shida zenu? Mna uhakika? Tunaona kipindi ambacho Eliya ameingia kwenye changamoto, Mungu hakuketi kwenye upako, Mungu hakuketi kwenye moto, Mungu hakuketi kwenye tetemeko. Aliketi kama sauti laini sana. Je, ingekuwa wewe ungeweza kuchagua sauti hii laini kuisikiliza au ungechagua ile sauti ya moto? Eliya alipata wapi uwezo wa kufahamu kwamba Mungu hakuwapo katika ule moto? Mungu hakuwamo katika lile tetemeko. Mungu hakuwamo katika ule upepo, bali alikuwa katika mazungumzo ambayo laini yasiyokuwa na wokovu, yasiyokuwa, yani ni ya kawaida ambayo hakuzania kama yanaweza yakawa ni maneno yanayoweza kuokoa. Na natamani unielewe sana zaidi ya kuelewa unaposikiliza klipu hii. Ujumbe huu unaturudi sisi. Watu wengi humtafuta Mungu anayejibu kama tetemeko ili kuweza kupokea muujiza, lakini wasichokijua wakati huo wa matatizo, mara nyingi Mungu haketi sana huko. Wakati huo sauti ya Mungu huwa tulivu sana, tena ndani ya mioyo yetu. Na namna ambavyo Mungu anazungumza inabidi upewe neema ya ziada kutambua. Yaani sijui kama utafanikiwa kumjua. Anaweza akazungumza nawe kila siku katika shida zako na hutomfahamu. Inategemea siku wewe unapoingia kwenye shida, unataka kuzungumza na Mungu ama unataka kumsikiliza Mungu anachokitaka kwako? Kwa nini wewe ndo utake Mungu akusikilize na si wewe umsikilize Mungu? Mara nyingi sisi ndo tunamchagua Mungu, sio Mungu anatuchagua sisi. Ile njia ambayo Mungu amechagua kusema na sisi huwa hatutaki. Ndio maana tunataka Mungu wa miujiza, tunataka Mungu wa maajabu. Mungu amechagua kusema na sisi kwa njia ya upendo na upole, kutuonya, kutufundisha. Hatutaki, tunataka miujiza. Tunataka Mungu aseme na sisi kwa njia ya miujiza. Hatutaki Mungu aseme na sisi kwa njia ya mafundisho. Hatutaki Mungu aseme na sisi kwa njia tulivu. Tunataka Mungu aseme na sisi kwa njia ya miemko. Eliya alifanikiwa, alipata neema ya kuelewa sauti ya Mungu wakati wa shida ni ipi na huwa inazungumzaje. Je, wewe utafanikiwa au umefanikiwa au utafanikiwa au unaweza ukaelewa? Je, ungefuata hii sauti kweli ambayo Eliya anaifuata? Siku hizi kuna watu wengi sana wanakuambia wakipata tu changamoto, upako unapatikana wapi? Upako unapatikana wapi? Hawataki mafundisho. Upako unapatikana wapi? Hawataki neno ambalo unaweza kuwafundisha ukawajenga wakaelewa. Hawataki kuandika, wanataka miujiza. Biblia inasema Mungu hakuwako katika lile tetemeko, bali alikuwepo katika mafundisho yaliyo laini sana na ya kawaida sana. Wakati umekata tamaa, ni ngumu sana kuelewa sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu hataongea kwa ukali, hataongea kwa ukubwa kama jinsi wewe mambo unayopitia ama unavyolalamika. Mungu hatasema kama moto, kama tetemeko, bali Mungu nyakati hizo atasema kwa upendo. Tena wakati wewe unazidi kujihangaisha, Mungu anazidi kuhangaika kukuhudumia ili umwelewe. Anazidi kuhangaika kukusaidia ili umwelewe, tena kwa upendo na utulivu. Kipindi hiki ambacho wewe unapita kwenye matatizo, usije ukadhani Mungu amekuhukumu. Mungu hatumii nafasi hii kukuhukumu, anatumia nafasi hii kukuelewesha uweze kurudi kwake kwa akili na kwa utaratibu sana. Hatumii nguvu kama hilo tatizo lilivyokujia. Kama unaona hilo tatizo ni la moto, Mungu si wa moto. Kama unaona hilo tatizo ni kama upepo, Mungu sio kama upepo. Mungu hajaja kwako na hafiki kwako kama hiyo shida namna ilivyokufika shingoni. Mawazo ya Mungu anawaza kukutoa hapo ulipo, vitu anavyokufanyia, jinsi anavyokupatia afya kila siku, anaamini unaweza ukaelewa ya kwamba Mungu yuko na wewe. Kumbuke sana Yusufu, jinsi alivyokuwa shimoni, lakini Mungu alikuwepo pale. Kumbuke sana Ayubu, jinsi alivyokuwa kwenye matatizo, lakini Mungu alikuwepo pale. Sauti ya Mungu kipindi hicho ilikuwa haisemi kama matatizo yanavyozungumza ndani ya Ayubu. Ilikuwa inazungumza kwa upole sana ili kumgeuza Ayubu apate kuifuata neema. Swali la Mungu ndani ya Eliya, kwa nini uko hapa? Unafanya nini hapa?
Hili ndilo swali ambalo Mungu alimuuliza Eliya tena baada ya kumhudumia na kumpatia chakula. Vipi kama Eliya angeendelea kukitumia kipindi hiki kusema Mungu ameniacha, kama jinsi nyinyi mnavyosema, na kila siku mnapewa pumzi, na kila siku mnapewa afya, mnafungua biashara zenu, mnafanikiwa, mnafanya vitu vyenu, Mungu anatunza watoto wenu. Biblia inasema kama baba yangu angewaacha, kama Bwana angewaacha, Ibilisi angewameza hai. Unadhani kuamka ukiwa salama ni nguvu zako, ni akili yako? Bado Mungu anakuwazia mema kuliko unavyofikiria. Mungu anafikiria kukutoa katika hicho kipindi kuliko unavyofikiria. Usiamini na usidanganyike na akili yako ya kwamba Mungu amekuacha. Nataka nikuambie, Mungu anatafuta kukuokoa katika hicho kipindi kinachokutesa na kukuumiza sana. Unapopita kwenye kipindi kigumu sana, Mungu huwa atume watumishi waje kukukemee, atume watumishi wake waje kukaripie. Na tena kuwa makini, kama watakukaripia kuna uwezekano mkubwa, kwa sababu shetani ndio ana tabia hizo, anapenda kuwashindilia watu mawe wakiwa kwenye matatizo. Watumishi wa Mungu watakuja, sijajua kama ni watumishi, watakukemea, watakutisha. Sikiza nikwambie, sauti ya Mungu itazungumza kwa upole sana, kama ilivyozungumza na Eliya. Unafanya nini hapa? Mungu atakuuliza na wewe, kwa nini umeacha huduma? Utatoa sababu zako. Utasema ya kwamba wamenitukana, utasema kwamba niliwatengeneza hivi na hivi, wamenidharau. Kwa nini umeacha huduma? Mungu atakuuliza tena, kwa nini umeacha kuomba? Yani ni sauti ambayo itakuuliza ndani taratibu sana. Sio kwamba anakuhukumu, anakurudia kwa upole. Sikiliza jibu la Eliya ambalo alilitoa, akamwambia Mungu, akasema, mimi nimebaki peke yangu. Sasa kama ulikuwa unanisikiliza nilivyokuwa nafundisha pale mwanzo, unamsikia Eliya anasema nimebaki peke yangu. Jiulize wale watu 400 aliowaua pale na watu wakageuza mioyo yao wakamwamini Mungu wa kweli, wako wapi? Yezebeli kawanasa wote. Jiulize kwa nini Eliya anasema nimebaki peke yangu? Kuna tukio lilipita hapa katikati Yezebeli alilifanya. Aligeuza imani za watu wote wakamwelekea Yezebeli, na watu ni kama wakamchukia Eliya. Ndio maana Eliya anakiri ili neno, anasema tazama, nimebaki peke yangu, bora nife nisiishi, kwa sababu sioni mtu wa kumfundisha. Wakati mwingine unaweza ukawa umefundisha, umefungua kanisa, kila unayemhubiria na kukatisha tamaa, kila unayemsaidia anakukatisha tamaa, unasemwa vibaya. Inafika hatua mpaka unajiona umebaki peke yako, na unaweza kusema neno hili kama jinsi ambavyo Eliya alisema, nimebaki peke yangu. Wachungaji wamekukatisha tamaa, watu uliotegemea, ulioungana nao wamekukatisha tamaa, wamekuvunja moyo. Inafika hatua unakiri mbele za Mungu, Baba, nimebaki peke yangu, kama Eliya. Sasa nisikilize vizuri mpendwa, hii ni kanuni ya shetani. Unapofanya kitu cha kimungu, kinachofuata lazima adui atafanya tukio lake kukuondolea hao watu ili ujikatie tamaa, kukuharibia hao watu ili uvunjike moyo, kwa sababu wewe maono yako ni kuona watu wanamtumikia Mungu. Sasa atawakamata ili kukuvunja moyo wewe, ili kukatisha tamaa wewe. Ngoja nikwambie, inawezekana unaona mimi nafundisha tu hapa. Sikiza, nimewahi kuombea washirika na wakaniita mchawi mimi mwenyewe, na wakanitukana na wakanidharau, wakanifanyia mambo ya ajabu, wakataka kunipeleka mpaka polisi. Hivyo ni vishirika ambavyo mimi mwenyewe niliviombea. Lakini haya yote nikiingia katika ulimwengu wa roho, Mungu ananiambia hao wanafanya hivyo ili kuua kusudi ambalo nimekupa. Wakati nahubiri somo hili, sijui nagusa maisha ya nani. Wewe ambaye Mungu amekutuma, inawezekana kabisa umekata tamaa ya kuimba kwa sababu kuna watu walikuwa na kusema vibaya. Umekata tamaa ya kufanya kazi ya Mungu kwa sababu kuna watu walikufanya vibaya. Wewe si wa kwanza. Eliya huduma yake alikata tamaa, alivunjika moyo na ikafa. Lakini nataka nikwambie ya kwamba kama unaishi na unanisikiliza sasa hivi, Mungu amekuweka hai kwa sababu ana mpango wa kukuinua tena hapo ulipo. Na mimi nakuuliza, unafanya nini? Inuka, kwa sababu Mungu anataka akutumie. Na huduma sio faida ya wewe. Usitumie maamuzi yako kukata tamaa. Simama, kwa sababu huduma ni kazi yenye faida ya Mungu, wala sio ya mtu. Huduma haitengenezwi na watu, wala mimi ama wewe.
Huduma tunapewa na Yesu Kristo. Simama kama Kristo anavyotaka. Haijalishi una fedha, una chochote. Hiyo ni kanuni ya adui kumkatisha mtu wa Mungu tamaa asisimame tena. Eliya akasema, nimebaki peke yangu. Mungu akamjibu, bado nina watu wengi ambao hawawezi kumpigia goti Yezebeli, hawawezi kumpigia goti Baali. Unajifunza nini hapa? Yaani Mungu wale wale ambao inawezekana waliomkataa au na wengine, Mungu anamwambia hapo hapo ambapo huoni mtu kuna watu ambao watakusikiliza. Sikiliza nikwambie, wanaokupiga vita sana, siku moja ndio utakuja kuwa washirika wako. Wanakupiga vita sana, siku moja watakuja kuwa watu waaminifu katika kanisa lako. Usiamini kitu kama hicho. Shetani ana tabia kututazamisha kwamba kuna mahali tutafika. Simama imara, inuka tena, songa mbele kwa kishindo. Usiangalie mtu, usitafute mtu awe sababu ya wewe kuacha wokovu. Kitu gani nataka ujifunze katika somo hili? Kitu gani nataka ujifunze? Nataka uamini ya kwamba kuna ushindi mkubwa hata kama umekata tamaa. Kuna ushindi mkubwa unapopita kwenye majaribu. Katika kitabu cha Yakobo anasema, ndugu zangu, ni furaha tupu, furahini pale ambapo mnapopita katika majaribu. Majaribu ni njia ya mtu kutengenezwa na kufanywa kuwa imara zaidi. Biblia inasema mtu ajaribiwe na Mungu, maana mtu anajaribiwa kwa tamaa zake. Mpendwa, kujaribiwa kwa tamaa sio tamaa, kuna tamaa mbaya na tamaa nzuri. Sasa anaposema mtu jaribiwa kwa tamaa, maana yake tunapotamani kusonga mbele, tunapotamani kuwa kiwango kingine, shetani atahakikisha tunajaribiwa ndio tunaifikia ile hatua. Kwa hiyo kujaribiwa ni elimu ambayo inakusaidia kwenda kukiishi kitu kizuri. Kwa hiyo ili uweze kukiishi kitu kizuri lazima upitie jaribu. Kwa hiyo mtu anayekimbia jaribu anakimbia kuinuka, au mtu anayekimbia jaribu anakimbia kuwepo mahali pa juu. Mungu anapokuonyesha mahali pa juu, usifikiri tu utaendaenda tu utafika pale. Mungu akikwambia nataka ufike Kanani, usisahau kwamba hapa katikati kuna manefili, usisahau hapa katikati kuna vita, usisahau hapa katikati kuna kunyang'anywa mke kama Abraham, usisahau katikati kuna kuachwa. Kuna Mungu anaanza kukwambia unaenda Kanani, lakini kuna uwezekano utafika na mke wako. Utakapofika huko atakuwa sehemu ya kukatisha tamaa njiani. Jambo lingine ambalo nataka ulielewe, Mungu anatujali hata kama tumechoka, hata kama tumeshindwa, lakini Mungu anatujali, anatulinda, anafikiria tena kutuinua tena kwa upole na upendo na utaratibu kama jinsi alivyomwinua Eliya mtumishi wa Mungu. Jambo lingine ambalo nataka ujifunze na ulielewe, kipindi cha majaribu, sauti ya Mungu huwa haisemi kwa nguvu wala kwa ukali, huwa inakuwa tulivu sana. Message hii naomba uishike na uielewe ya kwamba kipindi cha majaribu Mungu hazungumzi sana, hazungumzi sana, na tena ataongea kwa upendo na kwa utaratibu kama jinsi alivyozungumza na Eliya. Jambo lingine, usifikiri upo peke yako unapopita kwenye majaribu mazito. Na jambo la mwisho, Mungu anaweza kukuinua tena ukawa mtu mpya. Hajawahi kukukatia tamaa. Mungu hajakukatia tamaa. Usifikiri huo ndio mwisho wako. Inuka tena, Mungu anakupenda. Ninaomba ushike mkono wako kifuani. Kama wewe ulijikuta umekata tamaa, umevunjika moyo, ninakuombea. Sema, Bwana Yesu, nilikata tamaa na kuvunjika moyo. Ninaomba msamaha, unisamehe kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sikuelewa maana ya neno hili, lakini sasa nimeelewa. Ninaomba unisamehe hali yangu ya kukata tamaa na kuvunjika moyo. Sikujua kama unaniwazia mema. Inawezekana nimekiri kwa kinywa changu ya kwamba umeniacha, lakini kumbe hujawahi kuniacha, hujawahi kunikataa. Nisamehe kwa fikra yangu ambayo niliamini ya kwamba hauko nami katika safari hii, haupo nami katika huduma hii. Nisamehe dhambi na makosa yote, manung'uniko ya moyo wangu kama wana wa Israeli. Bwana Yesu, nisamehe. Nisafishe kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Usafishe moyo wangu katika jina la Yesu. Nitakase kwa kweli ya damu ya mwana kondoo. Nitoe katika dhambi, nitoe katika giza, nitoe katika uovu. Nifanye kuwa nuru ya asubuhi siku ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Nifanye kuwa mpya, nipe moyo wa kuinuka tena, nitie nguvu mpya kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Nipe nguvu ya kuinuka tena imara. Tamka maneno haya: niko tayari kurudia huduma, niko tayari kurudia uimbaji, niko tayari kurudi kanisani, Niko tayari kurudi kufanya kazi ya Mungu. Naomba usikie kilio na moyo wangu uko tayari kukutumikia katika roho na katika kweli. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sikia maombi yangu, sikia kuomba kwangu. Mimi nimekuja kwako nikiamini ya kwamba Mungu unasamehe. Narudi kwako, naomba unipokee katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Damu ya Yesu iniokoe, initenge na nguvu zote ambazo zinanizuia na kunirudisha nyuma nisimjie Mungu na nisimtumikie Mungu. Nakataa roho ya kukata tamaa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai. Funika macho yako na kuombea. Bwana Yesu, naomba mpe neema mtumishi wako huyu aliyesikiliza somo hili mpaka kufika hapa. Alikata tamaa, inawezekana yupo katika magonjwa, naomba ponya magonjwa yake. Ponya magonjwa yake. Inawezekana anateseka na mapepo, na yaondoa kwa jina la Yesu. Pepo waliokamata kichwa chako, waliokamata tumbo lako, waliokamata mikono yako ili usiwe mtumishi wa Mungu, naondoa pepo hao katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Pepo hao na wavunja na kuwaharibu, wasiwepo katika mikono yako, wasiwepo katika nafsi, wasiwepo katika mwili wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai. Neema ya Mungu iwe karibu yako na nguvu ya kifalme iwe ndani yako. Kama aishivyo Mungu ambaye namtumikia, akutakase kwa ile kweli, akuoshe kwa nguvu za Roho, akupe neema na kibali, amani na utukufu, akurejeshe. Kuanzia leo nakutamkia moyo wa amani iwe juu yako, na wote waliokukosea wasamehe katika jina la Yesu. Mzigo mkubwa ambao umeubeba na utua katika moyo wako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Neema ya Mungu iwe juu yako na baraka za Roho Mtakatifu ziambatane na wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Na kuombea neema ya Mungu na kuombea kibali cha Masihi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Na kushauri, tafuta kanisa, kaendelee na huduma. Kama hujaokoka, tafuta kanisa, usali, ukaongozwe sala ya toba na ukubali kuongozwa na huyo mchungaji na kufundishwa. Neema ya Mungu iwe juu yako na kubariki kwa jina la Yesu, na bariki nyumba yako, na bariki kazi zako, na kuanzia leo unachokifanya ukaone mwanga kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo ali hai. Usisahau kunisupport, lakini pia namba yangu inapatikana hapo kwenye profile. Karibu sana.
Kwa yale umetenda, nitaimba wimbo huu. Kwa yale umenitendea, nitaimba wote wasikie. Umetenda ya ajabu, maneno yananikosa. Umenitendea mengi mno, hayawezi hesabika. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unajibu maombi, unajibu